Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii, mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata dukani, utazipata katika Biblia. Na kama unajua vizuri kitabu chako cha dini, utazipata katika dini yako. Kila kitu unachoona duniani kimeumbwa na Mungu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumdhibiti adui wa siri. Adui wa siri. Nilipigiwa simu na kijana mmoja, ni meneja mkubwa sana katika supermarket moja jijini Arusha. Sasa yule kijana akaniambia kwamba pale ofisini kwao ni supermarket kubwa sana, watu wanaiba, watu wanaiba mafriji yamo kwenye box. Mtu ananyanyua friji lote anatoa, alafu anaweka mawe ndani. Bosi akija kukagua, akikuta hakuna kitu, anamkata mshahara. Kwa amekuwa akiishi hivyo kwa zaidi ya miaka 5. Unakuta wenzake, wafanyakazi wenzake ambao wako chini yake wanaiba, alafu anayewajibika kwa sababu yeye ndio manager katika ile ofisi anapewa adhabu na bosi ya kukatwa mshahara. Anasema akajikuta watoto wake hawaendi shule nzuri, hawali vizuri, hawavai vizuri kwa sababu ya wale maadui. Unakuwa kiongozi sehemu fulani ama una kampuni fulani, unamiliki kitu fulani, lakini kuna watendaji walioko chini yako wanaharibu maisha yako, wanaharibu familia yako, kwa sababu ukiharibikiwa wewe, uwe baba au mama, kama ni kiongozi wa nyumba ndio unalisha familia. Ukiharibikiwa ina maana familia yote, watoto, uchumi, hautakuwa na maendeleo, hautakuwa na chochote. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumdhibiti adui wa siri. Kila kitu kimo katika vitabu vya Mungu, vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu kwa kila dini. Na ndio maana wanasema amini katika dini yako yoyote. Kila chochote unachokihitaji kimo katika dini yako, kimo katika kitabu chako kitakatifu. Kikubwa unatakiwa ujue sana maandiko matakatifu ya dini yako yoyote. Sasa leo nitakusomea mstari mmoja jinsi ya kumdhibiti adui wa siri. Adui ukimchekea, sawa, mimi ni Mkristo, Biblia inasema tusamehe mara 70. Niliwahi kuulizwa na Mnyarwanda mmoja, unaweza ukamsamehe mtu aliyekuchinjia mtoto wako? Amechinja, unaona, unaweza ukamsamehe? Na ndio maana wao walipata machafuko fulani makali sana. Lakini hata Biblia yenyewe inasema usimsamehe. Yesu mwenyewe alisema kwa kinywa chake. Utasoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 27. Luka sura ya 19 mstari wa 27. Utatafuta mwenyewe kwa muda wako Biblia hiyo. Yesu alisema tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wateketezwe mbele yangu. Hili ni andiko la Yesu mwana wa Mungu. Sasa wewe ni nani unamchekea adui? Wewe ni nani unamchekea adui anayemaliza, anayeharibu familia yako, anaharibu ndoa yako, anaharibu mke wako, anaharibu kazi yako? Sasa tukija katika sheria ya nguvu za asili, kumbuka kila kitu duniani kimeumbwa na Mungu. Utatakiwa umteketeze adui kama ifuatavyo, na utatumia hilo andiko kulisoma mara 7. Utachukua sheri hii gamba la konokono hili. Kumbuka gamba la konokono huwa lina ncha huko nyuma. Huwa lina ncha hii. Hii ncha ni ulinzi mkubwa sana wa konokono na haupitishi maji. Kumbuka konokono huwa anatembea kwa kwenda huku mbele, ili tundu lake ndio mwili wake unapoishi. Lakini akijificha humu ndani, hata ungefanya nini hauwezi kumpata humu ndani. Mpaka labda atoe kichwa chake ndio unaweza ukamharibu. Lakini akishaingia humu, sasa utatumia hili gamba la konokono, utatumia maka peni nyekundu kuandika jina la huyo adui. Haya, ameiba humjui na uko naye sehemu moja, taasisi moja. Nilishawafundisha jinsi ya kuota. Unatumia kitunguu saumu, chumvi ya mawe, unaweka chini ya mto. Unamuomba Mungu. Kuna video utaiangalia jinsi ninavyoelekeza. Utamuota kama mtu anafanya hujuma ili wewe uharibikiwe maisha yako. Ukishamuota, muandike jina lake nyuma kwenye ncha ya hii konokono kuzunguka. Kuzunguka hii shere. Utaandika kuandika kuzunguka hii sheri hii hapa nyuma hapa jina la huyo adui. Kama ni zaidi ya mmoja waandike wote. Waandike kuzunguka hapa, waandike.
Halafu utawasha mkaa wa moto. Washa mkaa wa moto. Utatumia ili andiko la Luka sura ya 19 mstari wa 27. Hapa tunafanya kitendo cha imani. Utaweka hili gamba. Utasema, Mungu Yesu ulisema, mtu yote asiyetaka kutii amri zangu mleteni hapa ateketezwe. Mungu nakuomba ukapate kumteketeza huyu mtu anayeharibu maisha yangu, anayeharibu ndoa yangu, anayeharibu familia yangu, kwa mapigo yako manne: mapigo ya upanga, afe kwa ajali, apate matatizo, njaa, afilisike, tauni, magonjwa yasiyotibika na wanyama wakali, watu wakorofi. Mungu amuinulie adui. Mungu ampe pigo moja kama alilopigwa wana wa Israeli Misri. Utaliteketeza hili katika moto, halafu litaanza kuteketea. Moto wa mkaa, washa moto mkali. Likishaanza kuteketea, utaanza kusoma ili andiko la Mungu. Mungu, huyu mtu amedhamiria kuharibu maisha yangu. Huyu mtu amedhamiria kuniteketeza. Huyu mtu, hakikisha unasoma huku linaendelea kuungua, huku linaendelea kuungua mpaka liteketee kabisa. Likishateketea kabisa, huyu mtu baada ya muda na yeye maisha yake yatateketea. Lazima maisha yake yatateketea, yataharibika kama alivyokusudia kuharibu wewe. Ndivyo na yeye ataharibiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kumbuka hii hapa tunatumia sheria ya nguvu za asili kuchanganya na imani. Hivi ni vitu vimeumbwa na Mungu. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kutengeneza, hata sisimizi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Baada ya kuwa umeteketeza hili gamba, baadaye utachukua ile majivu yake, jivu yake, chimba shimo, fukia kabisa. Tekimwambie Mungu, adui umekwisha, asante Mungu kwa kumharibu adui yangu. Afu subiria nguvu za universe. Subiria utamuona Mungu wa universe anavyofanya kazi. Yule mtu, mara nyingi hizi remedy zinafanya kazi ndani ya siku 7 mpaka 40. Hapo katikati, ndani ya siku 7 mpaka 40. Na pia jitahidi kila wiki kufanya remedy moja mpya. Kila wiki kufanya remedy moja. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Unakula kila chakula. Ninatibu matatizo yote ya kizazi, PID sugu, fibroids, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4. Ninatibu uvimbe wa tezi dume kama hujawekewa mpira, dozi ni mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha pamoja na sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, watu kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye jicho hapa jeupe kwenda kwenye jicho jeusi, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4. Baada ya wiki moja vitaanza kuisha. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, kikohozi, mafua sugu, tonsils na magonjwa yote ya kinywa. Tunazo dawa magonjwa yote ya mapafu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini na kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Ni vizuri zaidi ukaja ukiwa hatua ya kwanza, kwa sababu kuitibu inakuwa rahisi zaidi. Na tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya kazi, hauoni mafaida. Unashangaa wenzako ulionao majirani wanauza vizuri kabisa, lakini wewe hauuzi. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Kuna mpenzi wako mkorofi, haeleweki, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Lakini pia tunatuma nchi mbalimbali. Nchi zote duniani tunatuma, mradi kuwe na DHL, mradi kuwe na magari. Kwa hapa Afrika mara nyingi East Africa, Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi, South Sudan, Juba, ninatuma kupitia nchi ya Uganda, Kampala, pale kuna magari yote ya nchi za Afrika. Na kwa hiyo ulioko nje ya nchi kama Ulaya, Uarabuni, kwa huko tunatuma kwa DHL. Lakini pia wale wanaopenda kujifunza tiba, jinsi ya kutengeneza dawa, jinsi ya kutibu, jinsi ya kutumia universe, ninafundisha pia. Kikubwa unanipa appointment mapema. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Uliyeko nje nchi ya Tanzania ni kujumlisha 255 622 074 085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Wakati mwingine simu inakuwa iko busy sana, nitumie message kwamba daktari nakutafuta, simu haipatikani, nitaiona nitakupigia. Na asante kwa kunitazama, nashukuru kwa muda wako. Kwaheri.